Jina mimi naitwa Emmanuel Edgar Tundu, nimewahi kuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Iramba ambayo kwa wakati huo ilikuwa ina majimbo mawili, la magharibi na mashariki, tofauti na sasa ambavyo tuna wilaya ya Mkalama na wilaya ya Iramba. Baada ya uchaguzi mwaka 2010, kwa kuwa taifa la Tanzania kwa ufahamu wangu tuna tatizo sana la uchumi. Baada ya kuchaguliwa Bwana Nchemba Mwigulu kuwa mbunge wa jimbo la Iramba ya Magharibi na ni mwanauchumi, ilinipa matumaini kwamba sasa tunapata solution ya masuala ya uchumi jimboni na taifa kwa ujumla. Kwa kweli hicho pekee kilinifanya mimi nirudi CCM kwenda kumuunga mkono mwanauchumi huyu kwa matarajio ya kwamba atashughulikia hali ya uchumi katika jimbo na taifa letu la Tanzania. Baada ya kurudi, kabla ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sikutaka mimi kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama, lakini nilipata ushauri kwamba ningeomba, waliniomba wengi akiwepo mbunge mwenyewe Bwana Nchemba Mwigulu, nigombee nafasi mojawapo ambayo ni ya wenyekiti wa jimbo la kwake hilo la Iramba ya Magharibi.
Lakini silence simu zenu bwana.
Kuanzia jimboni na taifa kwa ujumla, kwa muda wa miezi sasa karibu nusu ya mwaka ambao niko ofisini, naona masuala yote yako kinyume sana. Kaona kuendelea kukaa karibu naye ni kupoteza muda. Nataka niseme moja. Jimbo la Iramba Magharibi 80% barabara zake hazipitiki. Barabara ni chafu sana. Nikiwa kama msaidizi wake bungeni, mimi nashangazwa anapokwenda bungeni. Badala ya kwenda kulilia barabara za Iramba, kupigania matatizo yaliyoko Iramba ya elimu na mambo mbalimbali, anakwenda kusimamia swala ambalo lina idara maalum ya usalama wa taifa, kwenda kuwataja viongozi wa chama kwamba wao ni magaidi, kitu ambacho kwa matarajio yangu swala hilo lingefanywa na usalama wa taifa, na angetumia ule muda kuropoka haya mambo, akaeleza matatizo ya barabara yaliyoko Iramba, matatizo ya kiafya yaliyoko Iramba. Ndio matarajio yangu mimi. Lakini si hivyo tu, kauli zake. Nakumbuka wakati wa kikao cha bajeti ya ile iliyopita, aliwahi kusimama bungeni tukitarajia kwamba anachukua maoni ya chama kingine, akaangalia yapi mazuri ayachukue, yapi mabaya ashauri kwamba ili ifanyike nini. Mimi nafikiri ni dharau sana kuchukua kitu kile baada ya kutoa mashauri na kukitupa. Kingine ambacho nimekisoma sana baada ya kuwepo ofisini, nafahamu serikali. Serikali ni chombo pekee ambacho ndio kina uwezo wa kukusanya uchumi, kukusanya fedha kutoka kwenye mapato mbalimbali wakapeleka kwenye hazina kuu ya taifa. Baada ya kufikisha kwenye hatua kuu ya hazina kuu ya taifa, viko vyombo ambavyo vinapanga budget kwamba fedha hizi ziende wapi na wapi na wapi na wapi, kwenye wizara hadi kwenye idara zilizoko karibu na wananchi, then zifike kwa wananchi. Lakini nimekuwepo ofisini, jambo ambalo lingefanywa labda na idara, afisa wa elimu, michezo na vijana yuko kule. Vifaa vya michezo ukitaka kwenda kuvipata kwenye idara husika, watakwambia hatuna. Ukimuuliza sababu nini, sababu gani hamna vifaa hivi, watakwambia kwamba serikali yetu ni masikini, bajeti iliyokuja ni ndogo, haitoshi. Lakini mtu anayelipwa mshahara na serikali hiyo hiyo ambayo inashindwa kutoa fedha kwenye idara, ana uwezo wa kugawa vifaa vya michezo jimbo zima. Kwa hiyo hayo pamoja na mambo mengine mengi yananikatisha sana tamaa, na kwa kweli nimeweka dhamira kwamba dhamira yangu nilichokidhamiria tangu nilipokuwa Chadema na wakati huu kwa upande wa CCM siwezi kufanikiwa, nimeamua kurudi Chadema.
Sasa naomba nimkabidhi kadi kwa niaba ya taifa zima, kwa niaba ya wale wote waliodanganyika, wanaoendelea kudanganyika. Tumesema kama Chadema siku zote, na ndio maana na kuonya tena, Tumesema kwamba hata angeteremka malaika wa Mwenyezi Mungu akaingia ndani ya Chama cha Mapinduzi akawa kiongozi kupitia Chama cha Mapinduzi, hawezi kuleta mabadiliko, kwa sababu tatizo la Chama cha Mapinduzi ni la mfumo. Kwa hiyo hata kama ulimtamani yeye, ulimpenda yeye, ukaona ana elimu na elimu yake sasa bahati mbaya ndio hiyo ambayo unaiona ni ya matusi matupu bungeni. Kwa hiyo naomba urudi nyumbani na uwaonye na wenzako ambao walikuwa wanashawishika kutaka kufanya vitu vya namna hiyo. Ushabiki hausaidii. Kwa kila kitu ni vema kutafakari. Naomba utafakari, lakini kukaribishe nyumbani. Karibu baba, kadi yako.
Asante.
Mungu akubariki. Karibu sana.